Uhusiano wa kidiplomasia baina ya Tanzania na Vatikani ulikuwa zaidi baada ya uhuru, ambapo Baba Mtakatifu wa wakati huo alikubali kuanzisha ubalozi wa Vatikani nchini Tanzania, na mwaka 1968 akamteua balozi wa kwanza nchini Tanzania Pierluigi Sartorelli kuanzia mwaka 1968 mpaka mwaka 1970, ambapo mpaka sasa wamepita jumla ya mabalozi 9, na hatimaye baada ya miezi 11 tangu kuondoka kwa Askofu Mkuu Marek Sonsiski, Baba Mtakatifu amemteua Askofu Mkuu Angelo Accattino kuwa balozi wa Vatikani nchini kuanzia Januari 2 mwaka 2023. Askofu Mkuu Angelo Accattino alizaliwa tarehe 31 Julai mwaka wa 1966 huko kusini magharibi ya nchi ya Italia katika mji wa Asti, takribani kilomita 55 kutoka katika jiji la Turin, ambapo baada ya kuzaliwa na kusoma elimu za awali alikwenda katika mji wa Casale, mji ulioko kilomita 60 mashariki mwa jiji la Turini, Italia, kwa ajili ya masomo ya seminari. Baada ya masomo yake ya ukasisi, hatimaye tarehe 25 Juni mwaka wa 1994 alifanikiwa kupata daraja la upadri akiwa ni padri wa jimbo la Casale Monferrato. Askofu Mkuu Angelo Accattino ni msomi wa shahada ya udaktari wa sheria za kanisa, yaani canon law ama sheria canon, huku pia akisoma katika chuo maalum cha kanisa Katoliki cha mambo ya kidiplomasia, na punde baada ya kuhitimu alianza majukumu hayo katika nchi za Trinidad and Tobago, Colombia na Peru, na baadaye alihudumu katika ofisi ya katibu wa Baba Mtakatifu huko Roma, kisha akahudumu katika nchi za Marekani na Uturuki. Septemba mwaka 2017, Baba Mtakatifu Francis alimchagua kuwa askofu kivuli wa Sebana, Titular Archbishop, na balozi wa Baba Mtakatifu nchini Bolivia, na aliwekwa wakfu na Kardinali Pietro Parolin Novemba 2017 katika eneo la Kaliano. Hatimaye Januari 2 mwaka huu 2023, Baba Mtakatifu Francis alimteua kuwa balozi wake nchini Tanzania kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Askofu Mkuu Marek Sonsiski. Karibu Tanzania, Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino. Tuendelee kulijenga taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Anakuja kuhani, kuhani mkuu, alama na ishara ya Kristo, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni